Mamia ya wananchi katika kijiji cha Lwamgasa, kata ya Lwamgasa, halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita, wameandamana kuelekea zilipo ofisi ndogo za TFS na kuvunja milango ya ofisi hiyo pamoja na kuchoma shamba la miti ambalo ni mali ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kutokana na sababu mbalimbali. Wakizungumza mara baada ya kutekeleza tukio hilo, baadhi ya wananchi wameonyeshwa kutoridhishwa na mwenendo wa baadhi ya maofisa ambao wamekuwa wakituhumiwa kufanya ukatili kwa wananchi ambao wamekuwa wakiingia maeneo ya shamba hilo la miti na kwenda kuchanja kuni pamoja na kuandaa mashamba kwa ajili ya kilimo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Lwamgasa Bahati Charles amekiri kupokea malalamiko mbalimbali ya wananchi wa kitongoji chake, huku akisema na wao wameshalichukulia hatua kwa uongozi wa juu, huku akituhumu baadhi ya maofisa kufanya ukatili kwa wananchi wake.
Ninasikitika sana, hawa maliasili, tukienda kuvuna mazao yetu unapigwa, ukachume msusa unapigwa, ukiwa na basikeli unanyang'anywa, njoo hapa we mama, unaenda kufanya nini? Nami naenda shambani kufanya nini? Kuchimba viazi, lakini hawakuelewi, wanakunyang'anya basikeli. Hata wewe umechuma msusa na viazi, weka hapo, wanabeba. Wakishabeba ukakomboe kwa 100,000. Kama hauna 100,000 unaliacha libaskeli. Sasa hivi tunaomba serikali, tuko chini ya miguu yao. Kwa nini tunanyanyasika? Watu wote ni wakulima, hata serikali inatumia chakula. Kwa nini mnatutesa? Tulikuwa tunaomba mtusaidie serikali, kama serikali tunaomba ituachie shamba tulime. Huko kuna mihogo heka 6 za kwangu sijachimba, nitazitoa vipi? Waliniambia yaache, maana niliwauliza hivi, niwaulize swali, uliza huko nina mazao yangu, nina mihogo na viazi, kwa hiyo nitavitoaje? Inatakiwa yaache. Nani aliyokutuma kwenda kulima huko? Ni wajibu basi, haina shida. Nikaenda mpaka cha leo nimeshangaa kusikia tukio, ila nimesikia watoto wawili wamejeruhiwa, wanatoka kuchanja kuni wakaanza kupigwa. Chanzo cha ajali ya leo ni kujeruhi watoto wa serikali, wa nani, wa wananchi. Ila tunaomba wapunguze hasira ya kwa inapiga wananchi na kupigwa. Mimi nilipigwa nikalishwa pilipili.
Tuna zaidi ya miaka 20 tunalima mle ndani ya hifadhi ya pori hilo. Mwaka huu sasa pamekuwa na utaratibu wa kukatiwa karatasi fulani, watu wagawe hekari moja. Zoezi hilo limeshafanyika. Cha ajabu ni kwamba sasa hao maliasili hao, kwa sababu moja wanagawa mashamba ambao kulikuwa na watu wanalima ya kwao. Yaani wananchi na wanaolima kwamba wagonganishwe. Kesi ya kwanza hiyo. Jambo jingine, wahifadhi wa ng'ombe. Wana ng'ombe tumeteswa sana mwaka huu. Ng'ombe zinakamatwa zikiwa mbali kwenye zizi. Wanadai watu kuanzia milioni 20, milioni 40, 800,000, 600,000. Pale leo Lwamgasa imekuwa watu wa maisha ya chini, hawana ng'ombe mpaka sasa hivi. Ni maeneo haya ya Lwamgasa. Jambo jingine sasa, watu wanapigwa kwa kuteswa sana, hasa akina mama wanapoenda kuchanja kuni, kufuata labda ka ugali, kufuata labda mihogo yao, wanapigwa na kunyanyaswa sana. Wengine mpaka na kupigwa majeraha. Leo hii sasa, kwa siku ya leo, vijana wawili wameshajeruhiwa, watoto wetu. Walikuwa wakitoka maeneo ya mlima wa 6 wa 5 kuja huku nyumbani wakiwa na kuni mabegani, wamepigwa. Ndipo sasa mwana ukaanza kazi. Watu kutoka maeneo ya mlima wa 6 panda Lwamgasa. Hali unayoona hii ni unyanyasaji wa hali ya juu sana uliopo hapa. Ombi letu sasa watu wa Lwamgasa ni kwamba tunaomba sasa Mama Samia utusikilize. Watu wa Lwamgasa ni watu 54,000, lakini hatuna maeneo pa kulima hakuna. Tuongezewe eneo fulani kwa ajili ya kulima na wafugaji wa ng'ombe wapate pa kufugia ng'ombe.
Ni kweli nimekuwa nikipokea taarifa mbalimbali za wananchi wa kijiji cha Lwamgasa pamoja na kitongoji cha CCM, hususan matukio yanayoweza kujitokeza kutoka upande wa maliasili. Nimekuwa nikipokea taarifa za wananchi ambao wamekamatwa, wamenyang'anywa baskeli, wamenyang'anywa pikipiki na wengine hata wanaokuwa wanakamatwa tu wanapita wanakamatwa wanawekwa chini ya ulinzi na wengine wanapelekwa kituo cha polisi. Nimekuwa nikifanya ufuatiliaji, nafika kituo cha polisi na kweli nakuta wapo watu wamewekwa ndani, ninafanya utaratibu ninawatoa, lakini pia hata baskeli ambazo zinakuwa zimekamatwa nilishawahi kufuatilia nikafika mpaka kwenye ofisi ya maliasili ambayo leo imeweza kushambuliwa.
Kweli nikakuta baskeli zipo, baskeli tatu, moja ni ya mwanaume alafu mbili ni za wanawake. Nilifanikisha kufanya mazungumzo na meneja wa maliasili, akawa amenielewa, na kisha zile baskeli alitoa amri, zile baskeli ziliachiliwa. Lakini wakati naondoka bado kulikuwa na baskeli zingine. Nilipigiwa simu tena, kuna kijana mmoja amekamatwa akiwa anatoka kununua mafuta petroli, alikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, baskeli ikachukuliwa na mafuta yakachukuliwa. Kwa hiyo matukio haya yamekuwepo, yamekuwa ni matukio endelevu. Lakini pia hata siku ya jana nimepigiwa simu na mwananchi wa kutoka Mlima wa Saba. Alikuwa anatoka Mlima wa Saba anakuja Lwamgasa Center kwenda kununua mboga. Aliona gari ya watu wa maliasili, walilazimika kumfata kama kwenda kumgonga, lakini aliamua kuingia kwenye matuta na hatimaye kuitupa pikipiki. Na baada ya kutupa pikipiki ile waliichukua na kuipeleka kwenye ofisi yao. Nilipata taarifa hiyo mida ya saa 1, nikafanya mawasiliano na meneja wa maliasili siku ya jana, lakini tulipeana maelekezo. Mimi nimezaliwa humu, nimekulia humu. Pori hili ninalifahamu vizuri. Ninashangaa kama serikali sasa hivi inaweza kukumbuka kwamba hii ni hifadhi. Ni bora kama pangekuwa na msitu. Walikuwa wapi zamani wakashindwa kuutunza msitu na kuudhibiti? Sasa hivi misitu yote imeisha, watu wamelima, wamekamata mashamba. Ukiangalia jiografia ya mji wetu wa Lwamgasa sasa hivi umepanuka, hatuna maeneo ya kulima, hatuna maeneo ya kujenga. Kuna mgodi wa Buckreef ambao ulifanya tathmini kwa baadhi ya wananchi kuwahamisha, na baada ya kuweza kuhamisha maeneo mengi yaliweza kuchukuliwa na mgodi na hatimaye wananchi kukosa maeneo ya kuweza kununua kwa ajili ya ujenzi. Hivyo serikali ya kijiji ilifanya maombi kupitia serikali kuu ikimwomba Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutupa baadhi ya eneo la hifadhi ili wananchi waweze kujenga, kwa sababu kata Lwamgasa ina takribani wakazi 74,000. Ukichukua kijiji cha Lwamgasa tukina wakazi 50 na kitu elfu. Sasa ukiangalia eneo tuliobakiza ni eneo ambalo ni dogo, haliwezi kukizi ufugaji, kilimo, kujenga. Kwa hiyo mji umepanuka. Hivyo tunaiomba serikali iweze kutupa eneo ili wananchi waweze kupata maeneo ya kulima, kufugia, hata ujenzi.
Katika kulalamika huko kuna jambo ambalo wamelifanya si la kiungwana, la kihalifu naliita, ni kuharibu miundombinu ya jengo la bustani ambalo pia mhifadhi alikuwa anatumia kama ofisi ya muda. Wamelibomoa hilo jengo kimsingi wamelidhoofisha kwa maana ya kubomoa kuta, baadhi ya kuta, lakini jengo halikuweza kuanguka na kuharibu, kutoa milango, kutoa madirisha, kuondoka nayo, lakini pia mabati yale, na kunaonekana kulikuwa kuna attempt ya kutaka kuchoma hilo jengo. Sasa hilo ni tendo ovu la kihalifu, lakini pia tumeona takriban hekta 213 hivi zimechomwa moto. Hekta hizi hizi hekta 213 zilikuwa zimeshapandwa miti, na tathmini ya haraka haraka imeonyesha tayari kwa maana kwa kuangalia uwekezaji tu bila kuangalia kwamba faida ambayo tungeipata, hapana. Uwekezaji ambao umefanyika katika hizo hekta 213 ni jumla milioni 200 kama 65 hivi milioni. Sasa serikali imeshawekeza uwekezaji mkubwa ili kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali ya miti ambayo inaenda kufidia nakisi ya uhitaji wa mazao ya misitu nchini. Maanake uwekezaji wowote sasa umeenda kuharibiwa. Kwa huu ni uhalifu, na sisi taasisi kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha kwamba basi hao waliohusika kwa kweli wachukuliwe hatua, kwa sababu ni uhujumu uchumi. Huu ni kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu unavyoharibu uwekezaji wa serikali, unaharibu miundombinu, huo ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi. Lakini kuhusu malalamiko yao, kama nilivyosema tayari kamati ya usalama ya wilaya, kwa maana mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Komba, baada ya kikao cha jana cha ndani tumekubaliana Jumatatu turudi tutoe maelekezo ili wananchi waendelee kutumia rasilimali ya ardhi iliyopo pale wakati tunafanya maendelezo ya upandaji wa miti. Kwa hiyo tutaweka utaratibu mzuri ambao utaondoa hata hayo manunguniko, kama wakati tunaendelea kuyafanyia uchunguzi usahihi wake, kwamba wanapigwa, masuala ya rushwa, masuala ya kunyanyaswa.
Haya pia tumeyachukua, tunaendelea kuyafanyia kazi. Wananchi hawa wali kwa maelezo kwamba juzi majira ya saa 7 hivi walianzisha moto kwenye eneo la hifadhi. Sasa askari wetu walijongea hilo eneo wakaanza kuzima. Katika sasa kuanza kuzima ndipo hapo wakaanza kuwashambulia kwamba wasizime, bila kusema kwa nini wasizime. Kwa hiyo waliweza kushambuliwa baadaye, nadhani kwa sababu walikuwa ni wachache, waliamua kuondoka eneo la tukio kurudi ofisini. Lakini kumbe kwenye hilo jengo ambalo tunatumia kama ofisi, lakini ni jengo letu kwa ajili ya bustani. Sasa kwa kuwa baadaye wakaanza kuongezeka kuwataki, kuwavamia, ikabidi wajiongeze kidogo waondoke eneo, kwa sababu hawakuwa na silaha ambazo wangeweza kuzitumia, na kwa sababu walikuwa ni watu wengi pia, ikaonekana pia sio busara sana kutumia nguvu zaidi. Kwa ni wananchi wa kijiji cha Lwamgasa, lakini pia tunaonekana pia ni watu kuna wageni wengi pale. Kwa haraka haraka inaonekana ni center ambayo ina watu wageni wengi, jamii ya kwa maana sio wazao of course kwenye sheria yetu nasema mtu anaruhusiwa kuishi mahali popote lakini bila kuvunja taratibu. Lakini kuna wageni wengi, hilo eneo ni la wageni wengi kwa msingi, wametoa mikoa mingine ya jirani. Lakini tunataka kusema kwamba sio kwa sababu wametoka kwenye mikoa mingine ya jirani, lakini tunataka kwamba wazingatie taratibu za nchi. Moja wapo ni kuishi mahali popote lakini bila kuvunja sheria za nchi. Sasa huu ni uhalifu kwa kweli, naita ni uhalifu, na sisi taasisi pamoja na jeshi la polisi, kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale ambao wamehusika kwa kweli wanachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu wamefanya uharibifu mkubwa sana.